Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Karibu sana ndugu mtazamaji wa Rick Media, na hii ni Love Clinic ya Rick Media, kipindi pekee ambacho kinakupa nafasi ya kujifunza na kubadilishana mawazo juu ya mambo mbalimbali yanayohusu masuala mazima ya mahusiano. And of course, leo ni Jumapili nzuri kabisa, ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2019. Kuna dada mmoja hivi jina lake Kapuni amenitafuta na akaomba ushauri niweze kushare na watazamaji wa Rick Media na wapenzi wote wa Rick Media. Anahitaji ushauri kutokana na kitu ambacho kimemtokea kwenye maisha yake. Sio kila siku mpaka tukuletee topic. Sometimes kama una tatizo lolote lile ambalo unahisi unahitaji ushauri wa watu mbalimbali ambao wameshapitia katika hicho kipindi au wanaweza kukushauri kitu kizuri, basi si mbaya ukaweza kushare nasi kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0742 44 78 54. Na leo hii dada huyu amenitafuta na akawa ameandika ujumbe huu ambao nikasema nikufikishie wewe ambaye ni mpenzi wa Rick Media na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Rick Media. Alianza kwa kuandika hivi: naomba ushauri. Wakati nakutana na huyu kaka aliniambia wazi kuwa ana watoto wawili na wote amezaa na mama tofauti, na kuniambia kuwa wameachana na mama wa watoto wake. Tulianzisha mahusiano lakini alikuwa ni msiri sana. Hakutaka nijue anapoishi. Kila nikimwambia anipeleke kwake alikuwa akizuga, mara kwangu sijui nyumba ya kupanga, subiri nijenge kwangu ndio nitakupeleka, na maneno mengi mpaka nikawa siulizi tena. Nilifanikiwa kupata ujauzito wa kwanza, nikamwambia aje kwetu kujitambulisha, lakini aliniambia kuwa nisubiri. Mpaka najifungua hakuja kwetu zaidi ya kuongea tu na ndugu zangu. Nilipobeba ujauzito wa pili nilikomaa mpaka akaja nyumbani kwetu akajitambulisha, lakini hakurudi tena. Kwa kuwa nilikuwa na watoto naye, nililazimisha mpaka akanunua kiwanja. Tulifanikiwa kujenga. Sikuchangia sana kwenye ujenzi, lakini nilikuwa nahudumia familia na pesa yake alikuwa anapeleka kujenga. Kumbuka hatukuwa tukiishi pamoja, kwani alikataa akiniambia kuwa anataka mpaka ndoa, ingawa mara nyingi alikuwa anakuja na kukaa kwangu anaondoka. Sababu ya kuja kwako ni kuwa tangu mwaka jana nyumba aliyokuwa anajenga iliisha. Nilikuwa namwambia tuhamie, anakataa, anasema nisubiri mpaka ndoa ndiyo tuhamie. Alinikataza kabisa kwenda na alifunga mageti. Lakini wiki iliyopita niliamua kwenda kuangalia. Nilipofika nikamkuta mmoja wa wanawake aliozaa naye anaishi pale na watoto wake, na tena ana ujauzito mwingine. Nilipomuuliza aliniambia kuwa wote sisi ni wake zake, anaweza kutuoa wote au akachagua mmoja, hajafanya maamuzi bado, hivyo nisipaniki. Kaka, nimechanganikiwa, sijui nifanye nini. Kumpenda bado nampenda, lakini nawaza mwanzo aliniambia huyo mwanamke yupo kwao Kigoma, lakini nashangaa kamleta Dar na anaishi katika nyumba ambayo mimi nimechangia kujenga kwa kiasi kikubwa sana. Kuna mapenzi kweli hapa kakaangu, au ananipotezea muda tu? Anasema hawezi kuniacha kwani nina akili sana na namsaidia mambo yake. Je, ananipenda au anataka tu kunitumia? Huo ndio ujumbe ambao alikuwa ameandika msichana huyo ambaye jina lake ni Kapuni, kuhusiana na kitu ambacho kimemtokea kwenye maisha yake, kwamba amekuwa kwenye mahusiano na mtu na huyo mtu uzuri alimwambia ukweli kwamba tayari ishakuwa na watoto wawili nje, lakini alimwambia kwamba wanawake wote alikuwa ameachana nao, akajitahidi akaplay nafasi yake kama mwanamke, wakajenga nyumba, lakini hiyo nyumba kuiona tu ilikuwa ni mtihani, na mwisho wa siku anaenda kuiangalia hiyo nyumba anakuta kuna mwanamke anaishi ambaye ni moja kati ya wanawake ambao amezaa nao jamaa huyo. Unaweza kumshauri hapa chini, unapenda kumshauri kitu gani dada huyu ambaye yupo kwenye njia panda kwa sasa hivi? Anataka maoni yako, ni muhimu sana. You can drop your comment hapa chini, lakini pia unaweza kushiriki mijadala yetu mbalimbali ya mahusiano kwenye mitandao yetu ya kijamii ambao Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia unaweza kunitumia comment yako, ushauri wako kupitia simu nambari 0742 44 78 54.